From what I've learned and what we have been taught over here is most of those ones who have been excelled maybe in aspects of entrepreneurship are the ones who failed a number of times before. How about you? Have you ever failed sometimes before, for many times? And what should I do? And how many times should I fail so that I know I'm about to succeed?
The founder of IBM once said, was asked, "What's the secret to your success?" He said, "The secret of success is to double the rate of your failing." So kama ulikuwa unafeli mara 10, double that rate, at least 20 times. Now, you remember the famous Thomas Edison, sir? He was asked, "Why could you continue to persist while you have failed 10,000 times?" And he said, "I have not failed 10,000 times. I've just found 10,000 times that didn't work." Okay? So, how much failure should you embrace? As much as possible. Until, and the word until is very powerful. Niwaulize hapa kina mama na kina dada. Hivi mtoto wako unataka ajaribu mara ngapi mpaka atakapoanza kutembea? How many times will you love your child to try until he masters the art of walking? Eh? Mpaka, si ndio? Until atakapotembea. Huwezi kusema, "Ah, jamani umeanguka eh? Mara ya tatu hii sasa. Hebu jamani, tulia jamani usitembee tena. Utaumia." No. Mzazi anasema mtoto wangu mimi ataanguka mpaka atakapoweza kutembea. What if we embrace the same spirit? Now, talking about me, I have failed so many times. Now, I'm the managing director of Home of Events Company Limited, but my first company ilikuwa inaitwa Editon Event Masters. Ilikufa hivi naiona mikononi. Okay? Now, but you had to learn. You have to learn new things. This is a secret again. Wangapi mnaangaliaga movies za Jackie Chan? Have you ever watched the Jackie Chan movies? Do you see at the end of the movie the way they show you the behind the scene thing? Do you know how many times unashangaa kuna mahali aliruka tu piu ukajua amefanikiwa, lakini wakikuonyesha behind the scene, that guy kumbe ameruka zaidi ya mara 30, si ndio? Na amejibonda, ameumia, anarudia tena, anarudia tena. So, and I want to also conclude by saying champions are made while no one is watching. Don't forget that. Champions are made while no one is watching. And that is a moment that when you do a lot of mistakes, that's nobody's watching you. But the moment you are on the ring and people celebrate you as a champion, that is a moment they recognize you as a champion. But the process of you becoming a champion, nobody was watching you. Okay? So please, don't be afraid of making mistakes. Actually, I would recommend embrace making mistakes. Video yangu ya kwanza kutengeneza YouTube ilikuwa ni majanga. Presentation yangu ya redio siku ya kwanza, wakati naongea redioni, kuna kijana wangu roommate alirekodi chumbani. Yeye yuko bwenini, ilikuwa ni holi, si holi 4 ile. Akawa na rekodi. Nimerudi kutoka studio akasema, "I have a surprise for you. This is how you were talking on the radio." Mpaka leo sitaki kusikiza kabisa ile kaseti. Si unanielewa eh? But if you are passionate again with the thing that you want, utafika mbali sana. Okay? Again, Abraham Lincoln mnafahamu amegombea mara ngapi urais wa Marekani? Anaenda anakosa, anaenda anakosa. Kuna video moja nimepost YouTube nikasema kuna watu walikuwa wana criticize. Ah, hawa chama sijui wenye viti wa chama wanagombea sana, wao wa China wengine. Nikamwambia hiyo ni ndoto ya mtu, mwache tu aendelee kugombea. Anagombea safari anapigwa chini, anagombea anapigwa chini, atakuja msiku nyingine atashika tu. Kwa hiyo don't worry to make mistakes. I think I'm so clear with that. Thank you. Anyone else?
Hi, asante sana kwa kuangalia video hii, na kama umeipenda tafadhali ipe thumb up, na pia kumbuka kushare na watu wengine ili waweze kupata ujumbe huu huu. Lakini pia ningependa kusikia maoni yako juu ya topic hii ambayo tumeizungumzia. Tafadhali nipe comments hapo chini, na kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Make sure that you are subscribing. Mpaka wakati mwingine, ciao.